Naam. Zawaju Safiya radhiyallahu anha, kuolewa Safiya bintu Huyay radhiyallahu anha. Wa baada tamami dhafri, na baada ya kutimia ushindi. Wa baada tamami dhafri, na baada ya kutimia ushindi. Wan nasri, yani dhafri wan nasri kwa maana moja, ushindi na nusra. Tazawaja alayhi salatu wassalam Safiyata bint Huyay ibn Akhtab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Safiya mtoto wa Huyay Sayyid Bani Nadhir. Huyo Huyay bin Akhtab ni bwana, ni kiongozi wa Bani Nadhir, kiongozi wa wale Mayahudi Bani Nadhir. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa mwanamke wa Kiyahudi akiitwa Safiya bintu Huyay. Baba yake huyo Huyay anaitwa Huyay bin Akhtab, alikuwa ni kiongozi wa kabila la Kiyahudi la Bani Nadhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kukamilisha ushindi ule akamuoa huyu mwanamke ambaye alitekwa katika ngome ile ya Al-Qamusi ile ambayo tulisoma hapo nyuma, wakati walipoizingira kwa muda wa siku 20 wakamteka Safiya bint Huyay ibn Akhtab. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa, asdaqaha, na akajalia mahari yake itqaha, ni kuachwa huru kwake. Kule kuachwa huru kwake ndio mahari yake. Waqad aslamat radiyallahu anha, na hakika alisilimu radiyallahu anha. Fasharafat bi umumati almu'minin, akapata sharaf, akapata utukufu wa kuwa ummul mu'minin. Kwa hiyo naye akawa ni katika ummahatu almu'minin, mama wa waumini, Safiya bintu Huyay. Annahyu an nikahi almut'a, kukatazwa ndoa ya mut'a. Wanaha alayhi salatu wassalam wa huwa bi Khaybara an nikahi almut'a, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, na hali ya kuwa yeye bado yuko huko Khaybara, akakataza ndoa ya mut'a. Ni ipi ndoa ya mut'a? Wa hiya nikahu liajal, nayo ni ndoa kwa muda maalum. Wa hiya an-nikahu liajal, nayo ni ndoa kwa muda maalum. Waqad kana halalan fil jahiliya, na hakika ilikuwa ni halali katika wakati wa jahiliya. Wakati wa jahiliya ndoa hii ilikuwa halali. Wastumila fi badi alislami, na ikawa ikatumiwa mwanzoni mwa Uislamu, hatta haramahu ash-shar'u fi hadhihi sana, mpaka ilipoiharamisha sheria katika mwaka huu. Tutatoa maelezo baada ya kukamilisha hapa insha Allah. Wanaha kadhalika an akli luhumi alhumuri alahliya, na akakataza vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kula nyama ya punda viongwe, punda wa mijini. Akasema ahliya kinyume chake ni alwahshia, maana kuna punda ahliya hao wa kufugwa mijini, na kuna punda wahshia ndio wanaitwa punda milia. Milia ni ile mistari, wale punda wenye mistari, punda pori, wale ni halali, wanaliwa, wale ni halali, si haramu. Lakini punda wa mijini hawa kufugwa, punda viongwe ni haramu. Fa akfa almuslimuna quduraha, wakavifunika wakavimwaga Waislamu vyombo vyake. Tayari ilikuwa wanapika nyama ya punda watu wale, vyombo vimejaa nyama zinatokota huko. Walipoambiwa haramu, faakfa'u, wakavimwaga. Kwa hiyo faakfa almuslimuna quduraha, wakavimwaga Waislamu vyombo vyake, baada an nadijat, baada ya kuwa zimeshaiva, au baada ya kuwa zimeshaiva, walam yat'amuha, na wala hawakuzila. Amri ilipokuja pale pale wakatekeleza haram, wakamwaga.
Sasa ndio hii wacha tule kwanza, hawakusubiri kuleta nyudhuru kwamba tuko kwenye vita, jua njaa, tule kwanza, alafu sasa baadaye sasa tutaangalia. Amri imekuja pale pale ikatekelezwa. Sio kwamba wengine labda sasa ndio jichotea inge pembeni hala kabisa, umesemaje vile? Shakula. Umesema haramu, sio kweli bwana. Huku watafuna hala, haramu. Watu wakamwaga. Stajibu lillahi wa rasul. Kwa hiyo hapa pana mambo mawili. Jambo la kwanza ni uharamu wa ndoa ya mut'a, na jambo la pili ni uharamu wa kula nyama ya punda. Hili la punda karibu watu wote Waislamu wamelikubali, hakuna khilafu ndani yake. Lakini la mut'a Waislamu wote wamekubaliana, ila mashia wanaojinasibisha na Uislamu wao wanasema bado, na wana baadhi ya shubuhati, sio hoja, baadhi ya shubuhati wanazitumia baadhi ya aya mahali ambapo si pake, wanatumia baadhi ya hadithi kinyume na ilivyokuwa, na shubuhati nyingine wanazozileta. Lakini kwa ufupi ni kwamba hii ni moja katika ndoa zilizokuwepo wakati wa jahilia, ndoa ya shighar. Katika jahilia wao walikuwa wakifanya shighar, mtu anaweza kubadilishana na mwenzake, huyo ampa dada yake na amchukua dada yake. Mimi nataka dada yako bwana, anaye nipe dada yako bwana, chukua na mimi nachukua. Inaitwa shighar. Au binti yake, hivyo hivyo tunabadilishana. Na katika ndoa za jahilia. Au mtu anaweza kumwoa mke aliolewa na baba yake, kaache aoa, katika ndoa za jahilia. Au mtu anaweza kuwakusanya madada wawili watatu mahali pamoja, mkubwa na mdogo, wote akawaoa. Katika wakati wa jahilia walikuwa wakifanya namna hiyo, hawaoni vibaya. Haya yote yakaja yakaharamishwa katika Uislamu, yakawa ni haram mutlaq ila al-abad. Na miongoni mwa hayo sasa ni hii ndoa ya muta ilikuweko, kama vile ilivyokuwa katika jahilia. Yani ilikuwa ni jambo, kuna baraatul asl. Huwezi kusema kwamba lilihalalishwa labda imekuja aya kuhalalisha, la, kuna albaraatul asliya, kwa maana ilikuwa haijakatazwa. Kama vile ilivyokuwa katika pombe, kuna albaraatul asliya, hakuna aya iliyosema kunyweni pombe wala hadithi, lakini watu katika jahilia walikuwa wakinywa, na katika Uislamu watu wakaendelea kunywa mpaka zilipokuja aya zikaanza kukataza kidogo kidogo, mpaka aya 90 na 91 ilipokuja katika suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Iliposhuka aya hii, masahaba wale wakaacha kunywa pombe rasmi, wale walikuwa wakinywa na wale walikuwa wakifanya biashara hiyo, na wengine walikuwa wameweka mitaji yao tayari kwenye pombe. Aya ilipoteremka wakamwaga pombe yote, ikawa Madina yanuka pombe baada ya kuteremka aya hiyo. Kwa ni mambo ambayo katika jahilia yaliachwa hivyo hivyo yakaendelea mpaka katika Uislamu yakaja yakakatazwa. Na limekatazwa jambo la mut'a kwa sababu ya madhara yake. Madhara yake ni yapi? Mut'a madhara yake hayana tofauti na zina. Kwa nini? Kwa sababu ni ndoa ya muda, haihitaji walii wala ushahidi. Ni wewe wakutana na mwanamke, mwakubaliana, mimi nataka kuoe muta kwa muda wa siku mbili, au leo mchana kutwa mimi nataka nikuoe wewe, jioni unaweza kwa kwenu, sawa sawa. Mtu amuoa mwanamke, muda ukiisha na ndoa imeisha.
Kesho na kesho kutwa akutana na mtu mwingine tena, utakuwa mutaa wewe. Kwa olewa hapa, olewa pale, olewa kule, olewa hivi mwanamke. Ndio maana hata wale wanaong'ang'ania mpaka leo kwamba halali, hawakubali wao kufanyiwa wani ndugu zao, dada zao, watoto wao, kwa sababu ni jambo liko kinyume na utaratibu wa kisheria. Kama lilikuwa halali hapo kabla, basi kwa sababu ya madhara yake likaja likaharamishwa, kama vile ilivyokuwa pombe katika uhalali wake haijaharamishwa, baada ya kutokea madhara na kutokana madhara yanayopatikana ndani yake ikaharamishwa. Na pia vile vile haifikishi malengo ya ndoa, kwa sababu malengo ya ndoa si mume na mke peke yao na kutamata peke yake. Malengo ya ndoa ni kutengeneza usra, kutengeneza familia. Huyu anapooa huku tayari amekuwa amejenga familia baina ya mke na mume, tayari wameshatengeneza familia kwa wazazi wao, kwa kaka zao, kwa dada zao na kila kitu chao, na watoto watakaozalikana pale, watoto ambao watahitaji malezi ya kifamilia kutoka kwa baba na mama na mababu na mabibi, wajomba, mashangazi, familia hii. Jambo hili halipatikani kwenye mutaa, na ni jambo kubwa kabisa, ni kitu kikubwa sana. Sheria ya Kiislamu imekitazama kitu hichi kwa umbali kabisa. Kwa katika mambo ambayo sheria imeyapa nguvu na kuyatazama kwa uzuri ni suala la usra katika ndoa. Sasa yalipokuwa malengo mengi kabisa yanayopatikana kwenye ndoa ya kisawasawa, ndoa inayokubalika, hayapatikani wala hayatimizi vigezo katika muta, sheria ikaliharamisha jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza katika mwaka wa Khaibar juu ya uharamu wa jambo hili, bali akarudia tena kutangaza katika amul fath kwamba jambo hili la haramu. Jambo likaendelea hivyo. Sasa katika umratul qada Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya tena, katika ghazwat Autas pia, na ghazwat Autas, mwaka wa ghazwat Autas ndio mwaka wa fathu Makkah. Kwa hiyo kuna baadhi ya hadithi zasema amu Autas, nyingine zasema fathu Makkah, mwaka ndio huo huo. Yani tujalie mwaka mmoja umetokea matukio makubwa matatu, kila mmoja akalinasibisha tukio au jambo fulani na tukio ambalo yeye analikumbuka katika mwaka huo. Haina maana kwamba tayari ushatokea mkanganyiko. Mtu mmoja anasema iliharamishwa ndoa ya muta katika mwaka wa fathu Makkah. Sahaba mwingine anasema iliharamishwa muta katika mwaka wa Autas. Tutaangalia, je, mwaka wa Autas na mwaka wa fathu Makkah ni mmoja? Jawabu naam, ndio mwaka huo huo. Kwa hiyo hapana mgongano. Ama ile inayosema kwamba muta imeharamishwa katika umratul qada, hadithi yake haisihi, haijathibiti hadithi, lakini imethibiti kwamba amefanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mara mbili. Kwa maana katika mwaka wa Khaibar aliwatangazia Waislamu rasmi waliokuwepo pale Khaibar, lakini ule mwaka waliokwenda kufanya fathu kwenye msikiti wa Makka ambao ulikuwa ni mwaka wa 8 Hijiria, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalirudia tena tangazo hili la kuwakataza Waislamu wasifanye ndoa hii, wasiendeleze. Basi na watu wakakoma. Ama madai ya kwamba aliikataza ni Umar si madai ya sawa. Inshallah baada al-adhan. Naam. Kuna baadhi ya waandishi wa Kishia wameandika vitabu kuhusu muta, kama Abdullah Nasir, Omar Mayunga na wengineo, wakadai kwamba muta ya kuoa wanawake muta ni jambo la halali na halijaharamishwa, na aliyeharamisha ni Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu kwa rai yake. Wanazitaja hadithi hizi kisha wanakuambia angalia kwenye Sahihu al-Bukhari, Angalia katika Sahihi Muslim na mfano wake. Sasa wewe kwa kuwa waona kwamba hadithi za zilizomo kwenye Sahihi al-Bukhari ni hadithi sahihi au Sahihi Muslim kadhalika, utatatizika. Ona sasa, mbona sisi tunasema haramu na hali ya kuwa hadithi zimo kwenye vitabu, inakuwaje? Anakucheka, jishia la kucheka hapo kwamba ndio msome sasa, nyinyi msomi vitabu vyenu. Wa huwa kadhib, na hali ya kuwa ni urongo. Kwa mfano wanasema al-Imam al-Bukhari ametaja katika sahihi yake katika hadithi ya Imran radhiyallahu anhu. Imran anasema tamatta'na ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama fanazala al-Qur'an qala rajulun bira'yihi ma shaa, tulifanya mut'a katika zama au katika enzi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani ikawa imeshuka, lakini mtu tu amesema kwa rai yake alichokitaka. Na katika njia nyingine imekuja nazalat ayatul mut'a fi kitabillah, imeshuka aya ya mut'a katika kitabu cha Allah. Fafa'alnaha, tukaifanya mut'a ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yanzil Qur'anun yuharrimuhu, na haijashuka Qur'ani yoyote kuharamisha. Walam yanha an hatta mat, wala mtume sallallahu alaihi wasallam hakukataza mpaka akafa. Qala rajulun bira'yihi ma shaa, ni mtu tu alisema kwa rai yake alichokitaka. Kwambia aya muta imeshuka tukaifanya pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam, na haikuteremka Qur'ani kukataza kuharamisha, wala mtume sallallahu alaihi wasallam hakukataza. Ni mtu tu amezungumza kwa rai yake. Sasa atakuuliza wewe, sio sema fuata kitabu na sunna wewe kwa ufahamu wa salaf. Ha? Sasa kama aya imeshuka na mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe pia sisi amefanya na maswahaba zake wamefanya, sasa utafuata rai ya mtu au utafuata kitabu na sunna? Utabaki wababaika. Ah, kumbe mashia wana hoja kweli kweli. Kumbe ni ule upumbavu wako mwenyewe ukawa kusoma. Sawa. Haya, pia katika Sahih Muslim iko hadithi kama hiyo ya Imran bin Hussein radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa ukirejea, ukiwa wewe si mvivu na Allah amekufungulia kusoma, ukirejea ukimwambia nipe hiyo Sahih Muslim au nipe hiyo Sahih al-Bukhari au ukamtolea Sahih al-Bukhari, haya tuisome hadithi. Hapo ndipo wanapofedheka watu. Lakini kabla ya kueleza jawabu ya hilo, pia wananukuu maneno ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Wanasema kwamba Ali radhiyallahu anhu alikuwa akisema kila mara, la'ana Allahu ibn al-Khattab, Allah amlani ibn al-Khattab, falaulahu ma zana illa shaqiyun au shaqiyya, lau kama sio yeye kuikataza mut'a basi asingezini isipokuwa muovu mwanamme au muovu mwanamke. Li'annahu kana yakunu lilmuslimina ghina'an fi almut'a 'an zina, kwa sababu ilikuwa inapatikana kwa Waislamu kujitosheleza na mut'a kuacha zina. Unaona, hata Ali bin Abi Talib hakukubaliana naye, ikawa anasema maneno haya. Ha? Jawabu ni kama ifuatavyo. Hadithi ambayo zimetajwa hizi tulizozitaja katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihi Muslim. Ukifungua katika Sahihu al-Bukhari utaipata kwenye kitabu al-Hajj na sio kwenye kitabu an-Nikah, ni kwenye kitabu al-Hajj. Sawa, kwa sababu kuna mut'a yaitwa mut'atu an-nikah au mut'atu an-nisa'i, na kuna mut'atu al-hajj. Sisi hatuzungumzii mut'atu an-nisa al-hajj, mut'a katika hija. Mut'a katika hija ni nini? Mtu asije kusema si ndio hiyo hiyo tu mut'a mut'a.
Kuna mutaa katika haji na kuna mut'atun nisaa. Maudhui yetu sisi katika mut'atun nisaa. Wewe watuelezea mut'atul haji na ushahidi wako unaotaja ni hadithi ya mut'atu alhaji. Mut'atul haji ni nini? Mut'atul haji ni mtu kuhirimia hija. Anapokwenda hija anahirimia umra. Ule wakati wa hija wewe ule miezi ya hija kwenda zako Makka, ukishafika miqati wahirimia kufanya umra. Sawa? Uingia Makka wafanya ibada ya umra, baada ya kuwa umevaa ihramu yako wafanya umra, kwa maana watufu pale. Ukimaliza tawafu utaswali rakaa mbili katika maqam, utakunywa Zamzam, utakwenda zako katika Jabal Safa, utaomba, utafanya sa'i baina Safa wal Marwa. Ukimaliza unakwenda kunyoa au kupunguza nywele zako. Ukimaliza unatamatta, kwa maana unatoka kwenye ihramu sasa, wavaa nguo zako za kawaida ambazo ulikuwa umekatazwa kuzivaa. Kama ni kujitia manukato, jitia manukato, jambo ambalo lilikuwa limekatazwa. Kama uko na ahli yako umeruhusiwa kukutana naye, jambo ambalo lilikuwa limekatazwa. Faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj famastaysara min al-hadi. Ndio hiyo tamattu yenyewe, ndio yazungumzwa hapa. Wewe umetamatta, umefanya mutaa hapa. Sasa hadithi yaeleza hili kwamba iliteremka aya ya mut'a katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kitabu cha Allah, ndio faman tamatta, na sisi tukafanya hiyo mut'a tamattu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haikuteremka Qur'ani kuharamisha kufanya mut'atul haji, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukataza. Ni mtu amesema kwa rai yake. Omar yeye alikuwa hapendelei watu wafanye tamattu, alitoa rai hiyo tu, sawa, kwamba watu wafanye umra mbali, alafu siku nyingine katika haji wafanye haji tu. Hii ilikuwa ni rai yake, wala hakukataza kwa kukata kabisa. Ndio hili linalozungumziwa hapa. Kwa hiyo hadithi hizi zilizokuja zimekuja kuelezea suala la umra, ni tamattu alhaji, sio tamattu nisaa. Na ukirejea vile vile katika Sahih al-Bukhari kwenye kitabu tafsiri, kwenye kitabu al-Hajj imetajwa hadithi, na katika kitabu tafsiri wewe rejea pamoja na Fathul Bari na kwenye juzu ya 8 chapa ya Dar es Salaam, kwenye kitabu tafsiri, kwenye tafsiri ya kauli yake Allah tabarak wa taala, faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj, utaikuta hadithi hii ya Imran bin Husayn imetajwa pale. Kwa hiyo hadithi yazungumzia mut'atul hajj, sio mut'atun nisaa. Tumeelewana? Ama masahaba kuwa wamempinga Umar, kwamba Ali pia vile vile alikuwa akimpinga Umar akisema la'ana Allahu ibn al-Khattab falaulahu ma zana illa shaqiyun au shaqiyya, ni hadithi ya urongo, maudhu, si maneno ya kweli. Ali hajasema hivyo tena, hata kupitia kwenye asanidi za vitabu vyao, kwa sababu imepokewa kutoka Al-Mufaddal bin Umar wa huwa kadhub, mtu mrongo. Lakini hadithi sahihi iliyopokewa katika vitabu vya Ahli Sunnah wal Jamaa, bali hata katika vitabu vya Shia, ni hadithi hii ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an mut'ati nisai ama Khaybar wa an akli luhumi al-humur al-ahliya. Hadithi ameipokea Ali bin Abi Talib. Hadithi ya kuwa mut'a ni haramu kaipokea Ali bin Abi Talib, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza nini? Kuwaoa mut'a wanawake mwaka wa Khaybar na kula nyama za punda viungo. Hii ni hadithi na haya ni maneno yamepokewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo mengine hayo ya kwamba alikuwa akimlani Umar, hayo yamepokewa na mtu mrongo akiitwa Al-Mufaddal bin Umar ibn Umar. Ni mrongo kwenu na kwetu.
Kwa hiyo hakuna andiko lililokuja kuhalalisha muta, wala kwa masahaba waliendelea kufanya. Kama mtu ameendelea kufanya na hali ya kuwa makatazo yapo, ni juu yake. Kuna watu walifanya tawili katika kunywa pombe na wakanywa pombe. Darasa haitaruhusu kutoa ufafanuzi katika jambo hilo, lakini tunaangalia kitabu Allah wa sunnah Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ama aya famastamta'tum bihi minhun faatuhunna ujurahun, aya hii haikuteremka kuhusu mutaa. Na baadhi yao wanasema kwa ijma'i ya mufassir, hali yakuwa ni kadhib. Hakuna ijma'i kwamba aya hii imeshuka kwa ajili ya mutaa. Na ukiangalia sawabiq na lawahiq, aya zilizokuwa nyuma na aya zilizokuja mbele, huoni kwamba kuna kuhalalishwa muta. Ukiisoma aya hii, nadhani aya 24 katika suratu Nisa, ukiisoma aya hii utaona Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza au anawataja watu walio haramu kuwaoa na ndoa zilizokuwa haramu kuzifanya, kuzioa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ni aya ya 24, naam. Lakini ukisoma aya ya 23, ya 22, utaona Allah subhanahu wa ta'ala anakataza kuwaoa au kuoa ndoa ambazo walikuwa wakioa wazazi wetu waliotangulia, yani watu katika jahiliya. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, kuoa zile ndoa za jahiliya. Kama tukitafsiri kwamba ma ni masdaria, tukitafsiri kwamba ma ni mausula, tusiwaoe wanawake waliolewa na baba zetu. Alafu pia aya 23 ikawataja wanawake walioharamishwa, ikasema mmeharamishiwa mama zenu, binti zenu, dada zenu, shangazi zenu, mama zenu wadogo, mama wakubwa, watoto wa kaka zenu, watoto wa dada zenu, watoto wa kike wa dada zenu, msiwaoe, ni haramu. Mama zenu ambao wamewanyonyesha, mama zenu na dada zenu katika kunyonya, na mama wa wake zenu, wakwe zenu, wale mama ambao mmewaolea watoto wao, kadhalika watoto wenu wa kuwalea ambao mmewaoa mama zao, mtoto wako wewe wa kumlea, wa kufukizia, wote hao ni haramu kuwaoa. Kadhalika mtoto au mke wa mtoto wako wa kiume, mtoto wako ulimzaa mwenyewe, mke wake ni haramu kwa kwako pia kumuoa. Vile vile kukusanya dada wawili ukawaoa wote kwa pamoja katika ndoa moja, haramu hilo. Kadhalika akiendelea ya 24 sasa, ni haramu kuwaoa wanawake ambao tayari wako ndani ya ndoa, ni mke wa mtu, huruhusiwi kumuoa. Lakini itaruhusiwa kuwaoa wale ambao mmewamiliki kwa mikono, imewamiliki mikono yenu wa kiume, na mmehalalishiwa wasiokuwa hao. Sawa, ikaja hapo sasa, wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, mmehalalishiwa nyinyi wasiokuwa hao, antabitaghu bi amwalikum, kwa kutaka kutafuta kwa mali zenu, muhsinina, hali ya kuwa ni nyinyi wenye kutafuta hisni, kwa maana kutafuta hifadhi, ghaira musafihin, pasi na kuwa ni wenye kufanya uchafu. Famastamta'tum bihi minhum, basi yoyote ambaye mmestarehe naye katika hao wanawake, ushamuoa mwanamke ukakaa naye, faatuhunna ujurahunna, wapeni ujira wao. Sasa wanasema hapo mut'a, hii ndio ya mut'a, mbona imetajwa ujuru? Kutajwa ujuri sio shida. Ujuri maana yake ni mahari, na ukisoma mbali mbali tunaona ujurahunna, sawa. Ikaendelea aya sasa, katika ushahidi wa kwamba sio mut'a ni pale mtu ambapo anakuwa ameshikika. Ni haramu mtu kwanza kumwoa mwanamke mtumwa. Sasa aya 25 inafungua mlango, anasema Allah, na yule ambaye hawezi miongoni mwenu nyinyi, na yule ambaye hawezi miongoni mwenu nyinyi gharama za kumwoa mwanamke muungwana mu'min, basi aoe wale wanawake watumwa wenye kumilikia kwa mikono yenu katika watumwa wenu waumini. Na Allah ndiye anayejua imani zenu, baadhi yenu mnatokana na baadhi nyingine. Waoeni hao wanawake watumwa Kwa idhini ya ahli zao wa mawali wao, na wapeni ujira wao, yani wapeni mahari yao kwa vile inavyofahamika kuwa ni wema. Tena wanawake wenyewe wakiwa ni wenye kujichunga na mambo ya uchafu, na si wenye kufanya machafu, na wala si wenye kuwekwa vimada. Kwa hiyo wakiwa wamepata ihsani, akawa ni muhsan. Sasa akifanya uchafu wowote huyo mwanamke mtumwa akishaingia katika ndoa na akafanya uchafu, hukumu yake na hadi yake ni nusu ya kile ambacho alistahiki kupata mwanamke muungwana katika adhabu. Hukumu, angalia sasa, dhalika, jambo hilo la kumuoa mwanamke mtumwa limeruhusiwa liman, kwa yule ambaye khashiya al'anata minkum, ameogopea kufanya zinaa miongoni mwenu. Wa an tasbiru khairul lakum, na kuvumilia kusubiri bora kwenu. Hapa ndo mahali pa ushahidi. Sasa ingekuwa muta imeruhusiwa, sikusema kwamba imeruhusiwa muta kwa sababu imekaa nafasi yani imechukua nafasi ya ndoa kuzuia zinaa isitokee, kwa sababu mimi sina uwezo wa kuoa, sina uwezo wa kumwangalia mwanamke. Sheria ya kuambia kama huna uwezo wa kumwangalia mwanamke, kumuoa mwanamke muungwana, sawa, kwa sababu huna mahari na kwa sababu hutaweza kumtazama vizuri, kumwangalia matumizi yake, muoe mwanamke mtumwa, sawa, kwa sababu mwanamke mtumwa kwanza mahari yake haitakuwa ghali kama ule ujira utakaompa yule mwanamke wa muta, pengine pia ukawa mkubwa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, huyu mwanamke muungwana mtumwa hana nafaka, hakuna matumizi, hakuna gharama wewe. Na jambo hilo limewekwa kwa ajili ya wenye kuogopea kuingia katika zinaa miongoni mwenu nyinyi. Lakini kusubiri ndio bora. Sasa usubiri vipi? Ile hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati' minkum fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Ndio hii subra sasa ya kufunga hapo. Sasa ingekuwa na yule ambaye hawezi katika nyinyi basi awe muta, lakini haikusemwa hivyo. Kwa hiyo aya hizi sawabiq na lawahiq zote zinaonyesha kwamba aya haina mafungamano yoyote na suala la muta, la mafungamano na kwamba mtu atakapomuoa mwanamke akawa amempa mahari yake, ikatokea amemwacha, basi ampe tamattu. Tamattu ni au ampe muta. Muta ni nini? Ni kile Waswahili wanachosema kitokea nyumba. Mfute machozi yake kwa kumpa kitu. Haya, shilingi milioni 1 hii utakwenda kuanzia maisha kwa kadiri ya uwezo na kwa kadiri ya hali. Shilingi 300,000 hizi utaanzia maisha. Shilingi milioni 10 hizi utaanzia, inaitwa mutaa ile. Sawa. Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote aya hiyo na suala la mutaa. Tulitupelekea kwenye hilo ni suala la Khaibar, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ndoa ya mutaa na kula nyama ya punda viongwe au punda wa mijini. Mpokezi wa hadithi hiyo ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ambaye Shia wanaona kwamba ndiye imamu baada au ndiye khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi hii wao hawataki kutafuta maneno ya watu wengine. Nasallallahu alafia wassalam. Tutaendelea inshallah kwenye darasa nyingine na mengineyo yatakayofuata, kama rujuu muhajiri al-Habasha, kurejea wale waliohamia kwenda Habasha, wahamiaji waliokwenda Habasha, na mengineyo yatakayofuata baada ya hapo. Katika kitabu tafsiri katika juzu ya ngapi? Riyadh, katika Fathul Bari juzu ya 8, kitabu Nikah ndiyo juzu ya 9. Juzu ya 8 ya Dar es Salaam. Haya, tumemaliza.